Huzuni kwa wale wengi ambao wanafuatilia tasnia ya filamu Bongo kwa sababu wamempoteza mpendwa wao, na nilikupa story hiyo jana hapa nikiwa na Mr. Pimbi, lakini leo nipo na Niva Super Mario, na yeye ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kutoka kwake namna ambavyo amemfahamu Carina au Hawa, wengi wamemfahamu hivyo baada ya kupoteza maisha akiwa India kwenye matibabu huko. Niva, kwa ndugu yangu, pole na majukumu ya kazi, lakini pia hongera kwa kazi nzuri unayoifanya.
Mm. Ah, kwema tu ndugu. Na bwana, asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Sawa, siku ya jana ilikuwa ni siku ya masikitiko sana kwa waigizaji na familia ya filamu Tanzania, lakini pia kwa Watanzania wote baada ya kumpoteza mrembo Hawa au maarufu kama Carina ambaye alikuwa anauguliwa muda mrefu sana huko India.
Yeah. Mm. Mm.
Nataka nifahamu kwanza kutoka kwako, ulikuwa unamfahamu vipi Carina, lakini pia kwako alikuwa na ukaribu gani?
Ah, mimi nachomfahamu kwamba alikuwa ni mtu ambaye sisi tulikuwa ni, unajua tunapokuwa waigizaji tunakuwa wote ni familia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi kama tatu nne hivi nimefanikiwa kufanya naye za JB.
Okay, kazi gani hizo? Oh.
Ya, kuna kazi za JB nimefanya naye, na pia mbali na hapo alikuwa ni mtu wa karibu, ile kupiga na simu, bwana mambo vipi kaka, inakuwaje ya hivyo. Na nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa mshauri pia kwangu, niseme ule ukweli bwana, yeye kuna movie nilitoaga Tabu ya Kuoleana, akaniambia hii bwana ambaye bwana mama kasema ita Tabu ya Kuoleana.
Na Rihama ile. Ah, yeye ndo alisemaga hivyo mamake.
Mama yake mzazi ndo alitoaga jina ile Tabu ya Kuoleana, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa movie kabla sijatoa tunakaa bwana movie bwana hii, anaangalia na sauti yake la besi.
Okay.
Hii movie nilivyoita Tabu ya Kuoleana, mama akasema nilivyomhadisia story, kaniambia hiyo ita Tabu ya Kuoleana, nikatoa nyingine ambaye hii ita Tabu Kiboko. Ilikuwa way back since miaka imepita sana, 10 ya.
Ya, muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 hiyo.
Kwa hiyo baada ya pale kiukweli sikuwa na ukaribu naye tena, ni kusema niwe naye au tunakutana hivi, kulingana na majukumu na kuna ule urafiki watu mnakuja mkiwa mnafanya project fulani mnajikuta mko familia, project kishaisha, kila mtu anakuwa yuko ya kimpango wake.
Kweli kweli, naelewa.
Kwa hiyo baada ya project za JB zile kuisha, baada ya pale sikuweza tena kuwa mshikaji tena, nilikuwa karibu naye kwa sababu alikuwa tayari yuko na ukaribu na unajua kana kuwa na ukaribu wa kila mtu kuwa naye.
Karibu na haya. Sawa. Ndio.
Yaani ile production kama ikiwa huku basi huko ndo familia yake. Ikiwa huko ya baada ya hapo basi mimi sikuwa naweza kuwa na ukaribu naye.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umemfahamu na kwa ufupi, kwa kiwango hicho, alikuwa ni mtu wa namna gani kwenye kazi, lakini pia wasanii, namna ambavyo alikuwa anaishi na nyinyi, jamii kwa ujumla, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Of course ni mcheshi.
Ndio.
Mimi nilikuwa napendaga sauti lake tu la besi. Nilikuwa naambia dada wewe ni wewe hata ukiongea na bwana wako hakikisha unalegeza legeza sauti bwana kidogo, dada kana anacheka.
Kwa namtaniaga hivyo.
Kana mtaniaga sababu ana besi yule dada. Kwa hiyo utani utani tu, kingine sio mvivu kwa location kusema labda mtu akuchelewa kufika na nini. Hivyo ndivyo kwa namjua mimi, yani ni mtu mcheshi, mtani mtani, kama nikimtania naye anakubali utani. Sometimes kuna mengine utasikia hapo usivuke mipaka.
Na kwambia usivuke mipaka.
Hapo usivuke mipaka bwana, hizo bwana, sasa hivi bwana, naambia okay poa. Na kwa mambo yakawa tena, mimi baada ya kuoa ndo urafiki tena ukawa umezidi kupotea kabisa.
Sawa sawa.
Sasa mimi nilivyokuwa nimeoa nilipunguza baadhi ya watu wengi ya wa karibu.
Watu wa karibu. Sawa, jana nimepiga story na Pimbi hapa, tumezungumza kwa namna anavyomfahamu Carina, kwa sababu Pimbi naye ameingia kwenye tasnia ya uigizaji, anaigiza kwenye Uba. Akawa ananiambia, nikamuuliza kuhusu wale watu ambao walikuwa wanatumia advantage ya Carina kuumwa kuchangisha pesa, alafu wanakimbia mitini na kukimbia na hizo kukimbia nazo. Akaongea mengi sana Pimbi. Watu hawa Niva, unavyowasikia kwamba walikuwa wanachangisha pesa kwa ajili ya kwenda kumpatia Carina lakini hawafikishi, ni watu wa namna gani unawachukulia? Lakini ujumbe wako kwao ni upi?
Mimi hizo taarifa ndo wananiambia mimi sasa hivi hapa sizijui, ila kama kweli watu wa hivyo wamefanya hivyo, najua hapa hakosekaniki, mpaka ninasema maana jambo tayari limeshatokea.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kitu kibaya sana mbele ya Mungu, kwa sababu huenda pia kati ya sababu ambazo zitakuwa zisogeze mbele, labda ile hela ingepatikanika mngeipeleka, maana ingekuwa ni kitu kizuri, kingeweza kingemsogeza pia, you never know, au kingeweza kumsaidia zaidi ya.
Ndio.
Lakini kama amechangisha na kupita na hela, isee, hiyo tabia moja mbaya sana, na nisiwajue ya watu. Maana mimi sikawi kuwaruka nao hata hewani bwana, ukiniambia bwana fulani na fulani na fulani, na nikapiga simu mbele ya interview kabisa, nikasema bwana umezingua, mimi sikawi, maana mimi sinaga nidhamu ya kumuogopa mtu au kumhofia mtu ambaye najua kama hivyo, simona dakika na kauma, lakini kaondoka.
Ukapiga simu tu. Bwana wewe umezingua. Ndio. Ndio.
Alizaliwa kaishi, lakini huyo kashamaliza muda.
Kaondoka.
Kwa hiyo tutaondoka tu wote kwa siku tofauti tofauti.
Ndio, kweli.
Kwa hiyo lakini mtu bwana, mimi nikimjua bwana labda eti Niva bwana huyu ndo alichangisha akala hela. I say Ataenda kuzitema hapo msibani.
Anaweza akapiga akichapo hiyo.
Anaweza akapigika vizuri tu. Sababu sasa ni kitu gani hicho tunafanyia? Wewe huwezi kuchangisha hela kwa sababu unachukua tatizo la mwenzio kwako ni kama fursa. Na katu tatizo la mwenzio kwako lichukue kama tatizo.
Kweli kweli.
Wewe tatizo la mwenzio kichukua kwako kama fursa, ina maana kwamba kwanza Mungu hapendi.
Kwanza ujali yale maumivu anayopata.
Alafu ujali maumivu anayopata, hata muogopi Mungu na hofu ya Mungu. Watu wengine wana roho mbaya, sijui hizi tabia wanazitoa wapi. Tuko watu tofauti tofauti ndio maana.
Kweli.
Lakini mimi nikimjua papo hapo msibani, kama nikimwona nasema jamani, yule pale alichukua hela akachangisha zaidi ya kiasi kadhaa tunazitaka hapa sasa kwenye mazishi.
Bwana wewe umefeli. Ndio.
Unaweza kikanuka hapo, kajikuta na alama Magomeni.
Polisi bure. Sasa Niva, wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana.
Yeah.
Yaani ukitaja wale A-list waliofanya vizuri mpaka leo, basi Niva na wewe upo.
Yeah.
Carina ulikuwa unamuona anakuja kuwa msanii wa namna gani kutokana na tasnia yake ambayo alikuwa anaifanya, lakini pia alikuwa video vixen alifanya na Bob Junior.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unamuona baada ya muda fulani atakuwa msanii wa ukubwa wa namna gani?
Yule bwana kiukweli alikuwa anajua Mungu mwenye siri yake. Kulingana na the way alivyokuja, alikuwa anakuja chap chap fast fast, kwa sababu Carina mpaka anaumwa bado still bado star.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio, umeelewa? Ni yule star ambaye sasa mpaka alifikia hatua watu wakaanza kumuonea huruma.
Kweli kweli.
Sio, umeelewa? Hata mimi kwanza niseme tu ule ukweli, niliposikia bwana Kana amefariki sana, da. Asante Mungu bwana, bora kaenda kupumzika. Maana kuna mtu anateseka mpaka mnamuonea huruma na mpaka da. Sababu mwenyewe mpaka anafikia hatua sasa, jamani, kama mtu nimemkosea basi bora aniue.
Alisema.
Yaani jiwe moja kulikuwa ni mateso anifanyia.
Aliomba msamaha akasema basi.
Yaani kwamba mtu unapaka unamuona, yaani ile interviews kwa zinaniumiza sana, nikisaikolojia, yaani kichwani kwangu kazi haziishi, yani kwamba nikikaa hivi naziangalia anavyolalamika vile anavyodai se. Yaani unasema una asante Mungu, Mungu amchukua dada yetu akapumzika mahala pema peponi.
Amin.
Lakini sasa kama kuna mtu kafanya ubaya, sasa huyo mtu ana roho mbaya kweli kweli.
Ai, mbaya sana.
Sitakuwaje hiyo mlikiama huko kama kweli huko tukiondoka kuna kukutana na kuna kugewa adhabu mtu aliyofanya hilo jambo. Ila kama ni Mungu mwenyewe basi haya, kama nikaamua kumpa mapito ya duniani ili akapumzike, lakini yule dada kateseka. Yaani hiyo kiukweli, mnachanga leo, mnasikia jioni ahueni, usiku mnaambiwa kazidiwa.
Kweli sana.
Mnachanga mchana, jioni ahueni, yani asubuhi kazidiwa. Yani inakuwa mara India Tanzania, India Tanzania, yani kwa kwamba kwa kuteseka kateseka.
Tanzania.
Miaka ya aloumwa ese ni mingi sana.
Ndio kweli.
Mingi sana yani mingi kweli kweli. Wewe miaka 7 si ndio?
Sawa sawa.
7 una 7 wewe mtu upo kitandani unaugulia.
Yeah, of course saba.
Lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa, wenyewe tunasema.
Ndio kweli.
Kwa Islam tunasema inna lillahi rajiun.
Wa inna ilahi rajiun.
Ya, kwa hivyo.
Sawa, tumalize na hili. Unafikisha nini ujumbe kwa jamii kwa kile ambacho unataka wafahamu, lakini pia una ujumbe gani kwenda kwa familia kuhusiana na msiba huu?
Jamii ijitokeze kwa wingi kama vile tulivyokuwa tunamwombea dua aendelee kupona. Natumai wengi wameguswa na huu msiba.
Ndio kweli.
Wajitokeze kwa wingi kwenda kumstiri. Msiba uko Magomeni. Kwa msiba uko Magomeni, basi watu wajitokeze kwa wingi kwenda kumstiri mtoto wa kike. Bado hatujajua sababu jambo la familia hilo kwamba watazikia wapi.
Nilisikia tu kwamba maiti unaweza kufika hapa tarehe 18.
Tarehe 18 kwamba maiti ndio inaingia hapa kutoka India, si ndio?
Ndio.
Kwa kingine pale kuna familia, ndugu na jamaa, mwenye chochote apeleke pale pale msibani.
Sio tena sasa wewe.
Isiwe tena mambo ya kwamba eti fulani kashika daftari au sio nipa tena. Nakaa hapa jamani nakusanya mitambo sijui ni michangisho.
Michangisho.
Mwenye chochote apeleke pale pale msibani, kuna familia pale, kuna mama yake, kuna ndugu zake.
Apeleke kwenye familia.
Lakini sana sana mkimwona mama yake, ukimpa pole yake, ina maana inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Ndio, ndio. Sure.
Ushauri wangu kwa familia pia mjikaze, mmepambana sana, kazi ya Mungu haina makosa.
Ni makosa.
Mpambane, tutulie, tusikilize watu wanaotuongoza na uongozi unaosema wanataka nini, na mpaka mwili utakapoingia, na nyinyi kama familia tutasikiliza juu ya kwamba tukamhifadhi wapi mwenzetu ama mdogo wetu, dada yetu, ndugu yetu, mwanatasnia mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, kwamba pale ambapo makazi yake ya milele.
Wenzetu. Milele.
Kwa familia, ndugu jamaa, poleni, na sisi pia waigizaji pole yetu, na Watanzania wote pole yetu, Afrika dunia nzima pia pole yetu, kwa sababu yule kwa na watu ambao wanamchangia wengine hadi nje ya nchi.
Ndio, jana ameniambia Pimbi alitumiwa 500,000 na mtu ambaye anaishi Canada.
Alitumiwa kuhusiana na dada, aliifikisha
Na akapeleka. Amepeleka amesema.
Pimbi Pimbi Pimbi, ulimpa nani?
Amepeleka amesema.
Yaani alimpa nani
Niva kipindi cha uhai wake alikuwepo kuna uhai wake, alimpigia mpaka simu akawa anaongea video call na marehemu Carina.
Akampelekea mwenyewe Carina.
Akampelekea 500,000.
500,000 kweli. Ilitumwa 500,000 Pimbi. Yaani mimi bwana vipi Pimbi mimi simuamini nyinyi yule. Sababu ukikuta kinakula bata au ndo hao hao.
Hamna, hamna, hamna.
Kama ndo ndugu yangu aiseki kweli utamwonea huruma. Yaani yule laki mnakamata na piga hapa kama athmani tu.
Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani.
Haivuki. Yes sir.
Hizo ni jokes tu za Niva kwenda kwa Pimbi, haiko serious vile.
Ah.
Endelea kufuatilia Kajenjere TV, si ndio?
Ya, Kajenjere. Alafu kingine kabisa nawaambia ni mashabiki. Mnapomuona Pimbi kwa sehemu na njegere zikiwepo, hakikisheni mnamuita Pimbi aitike. Mnaweza mkashangaa mkamchukua Pimbi mkajua njegere ndo mummenye mumtie kwenye jiko, mtaniulia ndugu.
Karibu, endelea kufuatilia Kajenjere TV.